Kule msikubali kwenda kufanyiwa vitendo viovu ambavyo havina nini. Ehe, ukiona watu ambao sio wazuri wazuri, ukiona wanakufuatafuata, mnawaambia ule ule mtindo wetu, don't touch me, sema don't touch me. Ehe, muende kule kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya michezo tu. Niwaombe walimu na makocha kuwa na moyo wa kizalendo wa kujitolea muda, nguvu na rasilimali zenu kuendeleza michezo kwa ngazi hii, ili vijana hawa wakienda warudi na ushindi. Naamini kabisa kwamba hamjalipwa kile kinacholingana na kazi mliofanya, na naomba mnapoenda huko huko wala msije mkafikiri mnachoenda kufanya mnaweza mkalipwa kulingana na kazi mnayofanya. Kazi mnayofanya ni ya kizalendo na kwenda kuwajengea hawa vijana vipawa vyao na kwenda kuwawezesha kabisa hawa vijana kufanya kucheza, mnawafanya vijana kupata afya, mnawafanya vijana kuburudisha akili zao. Na kwa hiyo kadiri mtakavyo walinda, kadiri mtakavyowaongoza, na wao wameahidi kabisa kwamba watakuwa na nidhamu. Tunaamini kabisa kwamba na mwaka huu wa tatu tena tutaleta nini? Na mwaka huu wa tatu tutakuwa tena washindi. Nitoe wito kwa wakuu wa shule wote, na hili ni kwa mkoa wa Shinyanga. Niwaombe sana walimu, lakini sio walimu sana sana, wakurugenzi wa halmashauri. Kwa kweli hili ni la wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha angalau kila shule, nina imani inawezekana kila shule wasiwe na uwanja wa michezo, lakini kwa vile viwanja vya michezo vilivyo katika maeneo yetu, wahakikishe wanavilinda visivamiwe, na tusiwe na sababu ya kuhangaika kwamba kila eneo linaloonekana ni la kujenga. Tusijenge kila eneo katika kila shule, tuhakikishe tunapata viwanja kwa ajili ya michezo. Kwa shule ambazo kwa hakika najua zitakuwa hazina viwanja, lakini naamini katika kata au katika kijiji lazima kuna viwanja ambavyo vinaweza kuwa vya michezo. Tuwe angalau katika kijiji na viwanja mahususi kwa ajili ya michezo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbali na mafanikio haya tuliyoyapata kwa mwaka jana kushika nafasi ya tatu kitaifa, zipo changamoto ambazo zinakabili maandalizi haya ya michezo. Lakini pia lipo tatizo la vifaa vya michezo katika shule zetu. Wanajikusanya kidogo kidogo kupitia bajeti ya michezo mashuleni, 10% ile kupitia capitation grants, lakini bado haitoshelezi kuweza kununua vifaa vyote vinavyohitajika katika michezo yote mashuleni. Lakini tatizo lingine ni ufinyu wa bajeti. Na kutokana na changamoto hizi inakuwa ni ngumu sana kufanikisha shughuli za michezo katika ngazi ya shule, hususan ni kuibua na kuendeleza vipaji vya wanafunzi. Lakini pamoja na changamoto hizo, halmashauri zimekuwa zikijipanga kuhakikisha kwamba programu za michezo zinaendelea kuwepo katika shule zetu kipindi chote cha mwaka.
Kambi tulikuwa tunaendelea vizuri, michezo tulicheza vizuri, na tunaahidi huko tunakoenda tutaenda kufanya mafanikio makubwa. Lazima tushike namba 1 kwa sababu Shinyanga tunajiamini.
Kama mwalimu ni kumlinda mwanafunzi, kumuepusha na hatari zote ambazo zinaweza zikamkumba, ambazo zinaweza zikakatiza ndoto yake. Hivyo kama mwalimu naahidi kumweka mwanafunzi katika sehemu salama ili aweze kutimiza lengo lake na kuweza kukua katika nafasi yake ambayo ni kipaji chake anachokipigania kuweza kukitimiza.